Naam, kama kuna swali ahlan wa sahlan. Katika maswali ambayo nimeyapata, baadhi ya waumini wameuliza kwamba zile nyiradi zinazosomwa alfajiri ni nyiradi gani? Nikawajibu, nikaambia basi imetumwa message kupitia simu yangu, nikaambia basi nitawajibu nitakapokuwa darasani. Nikamwambia ni darasa gani? Nikamwambia msikiti ya Mwinyi Mkuu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wasallam katika salatul fajri. Mtume ametufundisha katika salatul fajri, tunapokuwa tumeswali tunafanyaje? Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa maelekezo. Itakapokuwa tayari umeshatoa salamu salatul fajri au salatul maghrib. Tuko pamoja Waislamu? Umeshatoa salamu salatul fajri au salatul maghrib, nini unachotakiwa kufanya? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ulivyokaa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Labda nitoe mfano nikiwa hapa, samani Mr. Cameraman, niangalie. Si kwa mfano, si nimeshakaa hapa, mnaniona mkao niliokaa eh? Sawa, nipo tahiyatu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mkao huu huu Mtume amesema kabla ya kubadilisha mkao, mkao huu huu nasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta. Hapo sijamsalimia mtu kulia kushoto, sipeani mkono hapo. Hiyo ni maghribi au alfajiri. Kisha baada ya hapo nikishasoma na Ayatul Kursi, nasoma uradi huu sasa, ambazo wale walioniuliza wanisikilize. Nitasoma uradi huu kupitia Darsa TV, wananiangalia. Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sunan Abi Daud, anasema ukisema Allahumma ajirni minan nar mara saba katika salatul fajri au salatul maghrib, kutiba lahu jiwaru minan nar, yule aliyesoma uradi huu anaandikiwa kibali kwamba huyu ameshalindwa na moto. Kwa ni kwamba ikitokea siku ile mtu amekufa au jioni ile ya maghrib au isha amekufa, basi tayari wale malaika wanamuona yule ana kibali kwamba huyu mwacheni, msimsogelee, ashapewa kibali tangu akiwa alileta uradi ule, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Unauleta uradi mara ngapi tumesema? Mara saba. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bado mkao umekaa ule ule. Kama utakuwa ulitoa salamu umekaa mkao huu sawa. Kama utakuwa ulikuwa kwa sababu kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kutokana na miili yetu na afya zetu, kuna mwingine hawezi kukaa mkao ule sawa. Na Uislamu ad-dinu yusru la usru, sawa. Kwa hiyo unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo uradi huu nimeusoma mara ngapi? Mara 10. Nimeusoma mara ngapi? Mara 10. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa. Nadhani watakuwa wamenielewa vizuri. Tumeelewana vizuri? Ina maana ukisoma uradi huu mara 10 unafutiwa madhambi 10, unapandishwa daraja 10, unaandikiwa thawabu 10, na kutwa nzima siku ile unakuwa katika hirs minashaitan, unalindwa kutokana na shaitan. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa vizuri? Haya. Sasa kuna wale ambao wakishatoa salamu alfajiri, salamu alaikum wa rahmatullah, na maghrib, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, anageuka upande huu anampa mkono mtu, anageuka upande huu hapana. Sharti Mtume amesema, mnakumbuka ile hadithi Mtume amesema kabla an yatakallama, kabla hajaongea mkaushie mtu upate thawabu. Sawa? Na midhali mmeshanisikia namna hii, ukimwona mtu unampa mkono namna hii amekukazia buti, usimlaumu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Haya, inshallah. Kwa sababu tunakatazwa kuswali mabega wazi. Na ndio maana hata wakati tunapokwenda haji ama umra, ikifika muda wa swala unatakiwa ufanye nini? Ihramu ufanye nini? Mahujaji wengi mnavyoona pale, sio kila anayekwenda hija anakuwa anajua. Wengine yani ni watupu. Watupu, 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 yani hawaelewi kitu, hawaelewi. Sawa? Sio kila mtu anaishi Dar es Salaam mjanja. Na sio kila mtu anaishi Kariakoo anayejua Kariakoo. Hawajui. Unajua kuna watu wanaishi Kariakoo, ukimuuliza kuna mtaa wa Kariakoo hujui. Hiyo mnajua mjui? Eti mtaa wa Kariakoo unaujua? Nakuuliza wewe, unaujua? Eh? Unaujua? Mtaa wa Chura? Nakuuliza Kariakoo. Kariakoo ipo yani Chura ipo ndani ya Kariakoo, lakini mtaa wa Kariakoo unaanzia wapi na unaishia wapi? Hujui. Sasa mtaa wa Kariakoo unaanzia Lumumba, unavuka Ukami, unavuka Livingstone, unavuka mtaa wa Bwimbwi, sawa, unavuka mtaa wa Sikukuu, sawa. Ukishavuka Sikukuu afu unavuka mtaa wa Swahili, unavuka Sukuma, alafu Swahili, alafu unavuka unakwenda unavuka Msimbazi. Ukishavuka Msimbazi unakwenda